Umeniuliza kwamba kwangu mimi naona anastahili au hastahili, ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana, lakini kwa wakati huu Simba nimeona kabisa kwamba ilikuwa hatumuhitaji huyo mtu kwa sasa hivi, kwa sababu scout ni uwanda mpana sana, scout ni mtu mkubwa sana. Scout kwenye timu ana scout vitu vingi zaidi, unaelewa, kuanzia vipaji kutoka chini kuja juu. Sasa tumemleta scout kwa ajili ya senior team. Kwa hiyo huoni scout huyu atafanya vipi kazi yake kuifanya Simba ipate vijana wengi au ipate wachezaji wengi wazuri zaidi wakiwepo ndani ya Simba.
Tunafahamu kwamba tayari Simba imeshamsajili mkuu wa scouting Mels Dada kama sikosei. Kwako unaonaje, ni muda sahihi wa Simba kuwa na mtu kama yule ama uhitaji hakuwepo?
Kitu ambacho Simba wamekifanya ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri sana, ndio mpira unavyotaka sasa hivi, mpira wa kisasa. Kitu kizuri sana kwetu kumsajili mkuu wa scouting ndani ya Simba. Ni kitu ambacho kila timu duniani sasa hivi iko hivyo, unaelewa eh? Kila timu iko hivyo. Tuna mkuu wa scout ambaye amekuja, tunategemea atuletee wachezaji wazuri, tunategemea afanye vitu vya kisayansi zaidi, tofauti na zamani tulikuwa tunabahatisha kwamba tunamleta mchezaji njoo ufanye trial, afu baada ya hapo wewe hauwezi bwana, wewe hauwezi bwana. Lakini sasa hivi tuna mtu ambaye ana scout mchezaji kutoka kule aliko mscout mpaka anapokuja Simba, na maana ni uhakika kama atasainishwa miaka miwili miaka mitatu, na maana ni uhakika ataingia ndani ya kikosi, atatugia kile tunachostahili. Umeniuliza kwamba kwangu mimi naona anastahili au hastahili, ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana, lakini kwa wakati huu Simba nimeona kabisa kwamba ilikuwa hatumuhitaji huyo mtu kwa sasa hivi, kwa sababu scout ni uwanda mpana sana, scout ni mtu mkubwa sana. Scout kwenye timu ana scout vitu vingi zaidi, unaelewa, kuanzia vipaji kutoka chini kuja juu. Sasa tumemleta scout kwa ajili ya senior team. Kwa hiyo huoni scout huyu atafanya vipi kazi yake kuifanya Simba ipate vijana wengi au ipate wachezaji wengi wazuri zaidi wakiwepo ndani ya Simba. Kwa sababu Simba wenyewe hawajajiandaa. Unajua, unapotaka kuoa lazima utengeneze mazingira ya kuwa na mwenzio, kwamba unachokifanya wewe kama ulikuwa una uhakika wa kula shilingi 500 kwa siku, ukimchukua mwenzio kumweka ndani, na maana una uhakika wa kutumia shilingi 2000. Simba tumemchukua mtu ambapo sisi tumemchukua scouting, lakini hatuna uhakika scouting atatugea nini, pasipo kujua kwamba scout ni uwanda mpana sana, scout anafanya vitu vingi sana kwenye timu. Lakini leo tumemchukua scout kwa ajili ya kuiscout timu kubwa, yani senior team. Sasa senior team inasajili mara ngapi? Senior team kila mwezi inahitaji wachezaji wangapi? Senior team kwa msimu inahitaji wachezaji wangapi? Zaidi senior team ni kuboresha. Kama msimu huu watu watajua Simba inahitaji wachezaji wengi sana, msimu huu wachezaji wanahitajika ni wachache sana, ni kuboresha kikosi kwamba wachezaji wanaotakiwa Simba sasa hivi hawezi kupungua wachezaji wa kigeni, labda hawezi kupungua hata wanne watano, unaelewa wanaotakiwa Simba. Sasa scouting afu ni sijajua kama wako wangapi, na hisi ni yuko peke yake. Unaona, kama yuko peke yake sio atapata muda upi wa kutembea kwenda kwenye nchi za wenzetu, kwa sababu wachezaji wengi tunawategemea tutoe nje ya Tanzania, unaelewa, ambao yeye wa scout, kwa sababu wachezaji wa ndani ya Tanzania ligi yetu wengi wanawajua, unaelewa. Kwa hiyo tunategemea nje ya Tanzania wachezaji ambao watawa scout na kuwaleta, na miongoni mwa wachezaji nasikia alio scout yeye na mwenyewe kwenye interview yake nimesikia alimpendekeza ni Sawadogo, na leo hii ameenda amebuma ndani ya Simba. Kwa hiyo kiukweli mimi niwaambie viongozi wa Simba, kama tunahitaji kukaa na huyu scout, basi tumtengenezee uwanda mpana zaidi, tutengeneze vituo hivi vya sports center vya Simba vya kutosha. Kule ndio ataenda kuwa scout, vijana watachukuliwa pale, watakuwa kwenye kituo, yeye ndio ataenda kuwa scout na kuwatoa pale kuwaleta kwenye timu ya under 20, under 20 atapandishwa kwenye senior team. Hii ndio kazi kubwa ya scout anayoifanya sasa hivi duniani kote, mascout wanafanya hivyo, unaelewa. Lakini umemchukua scout aende akamscout sijui mchezaji gani wa kutoka sijui wapi au nini, kiukweli ni ngumu sana. Naona kazi yake inakuwa ngumu sana kwa sisi, kwa Simba tutampa ugumu wa kazi yake kutokana na sisi Simba wenyewe hatuko tayari kwa hilo.
Kumekuwa na maswali labda watu wanajiuliza, huenda wengine wasifahamu nini maana scout ama nini kazi ya scout. Tuanzie hapa.
Yeah. Hilo nao ni neno lingine. Scout maana yake kubwa, labda niwafahamishe watu wengi wasioelewa. Scout ni mtu ambaye mvumbua vipaji. Kwenye wenzetu wazungu wanatumia scouting. Scout kwa Kiswahili unaweza kusema ni mvumbua vipaji vya mpira. Unaelewa, mvumbua vipaji wa mpira au mfuatiliaji wa vipaji vya mpira. Kwa hiyo mfuatiliaji anavifuatilia kutoka wapi? Ulaya wenzetu wameenda mbali. Kwa mfano tunasikia kuna kitu kinaitwa pale Barcelona na kitu kinaitwa La Masia. La Masia ukienda Ghana utaikuta La Masia, ukienda Senegal unaikuta La Masia, unaelewa? Nchi tofauti tofauti utaikuta La Masia. Ukienda Zambia kuna La Masia ipo. Yaani vile ni vituo ambavyo Barcelona kama Barcelona, La Masia ni nembo yao. Kwa hiyo inawezekawa ni mtu Shabiki, mwanachama au mchezaji akaanzisha kituo akawa na ubia na Barcelona. Kwa hiyo kituo ni La Masia. Kwa hiyo pale watachukuliwa wachezaji kutoka kwenye ile nchi sehemu tofauti tofauti, watakuwepo pale, unaelewa, watakuwa wanacheza pale. Kwa hiyo scouting ya Barcelona, sawa, watatoka Spain watakuja kutembea. Hawa scouting sisi tunaye mmoja, wenzetu scouting wanaye zaidi ya mmoja. Scout wanaweza wakawa hata 10 hata 20 kwenye timu moja. Unaona, kwa hiyo wanasambaa nchi tofauti tofauti na kwenda kuangalia hivyo vipaji kwenye zile akademi zao ambazo ziko kwenye zile nchi husika. Kwa hiyo wanapofika wana scout. Kuscout ni kuangalia sasa vile vipaji vilivyokuwepo pale, kwamba wanaangalia kuona kwamba huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa. Wanafanya process, wanamchukua, wanampeleka kwenye team sasa ya Barcelona, na hawezi kuingia kwenye kikosi cha senior team moja kwa moja, atafikia kwanza under 20. Ndio maana utakuta hata Svate alipofika alifikia kwanza under 20. Unafikia pale under 20, unakaa pale unasoma mazingira. Under 20 ndio timu ambayo inashikilia mfumo wote wa timu. Yaani under 20 unavyoiona inavyocheza ndio mfumo wa timu ya senior team inavyocheza. Kwamba utaratibu wa timu inavyocheza, mandhari ya timu, tabia, process ya timu, vitu gani hawataki nini, hivyo ndo tabia unajengwa pale sasa. Baada ya hapo kiwango chako kizuri unapandishwa kwenda senior team, na senior team unaweza kupandishwa senior team au unaweza ukauzwa pale pale, inategemea na wewe wamekuchukuliaje, kwamba wamekuchukua kwamba uje uchezee Barcelona utaenda kucheza. Kama umechukuliwa kiwango chako, wanaona kuna baadhi ya vitu wanaona ni mchezaji mzuri, lakini tabia zao wewe huendani nazo, hata kuuza, unaelewa. Kwa hiyo hii ndio utaratibu wa duniani kote mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo scout ni mtu ambaye ana scout vipaji kutoka chini, unaelewa, mpaka kuja kwenye senior team. Kwa hiyo sisi tumemchukua scouting atuscoutie wachezaji kuanzia senior team. Unaona tatizo lilipo hapo eh. Kwa hiyo watu wengi hawataki kujua. Kwa hiyo maana ya scout ni mvumbua vipaji vya mpira.
Kwa hiyo Mels Dada kama atakuwa anagewa nafasi ya kwenda kuleta wachezaji kwa ajili ya dirisha lijalo, kwa maana kwamba usajili, inakuwa haina maana sawa na neno scout.
Yule ni scouting. Kwa hiyo anachokifanya anakielewa, unaelewa. Tatizo nimezungumza kwamba tatizo viongozi wetu. Je, tuko tayari kumpokea scouting mkuu wetu kuwa kama mtu wa scouting ndani ya Simba? Tuko tayari kumjengea uwanda mpana, kwa sababu lazima awe na bajeti yake yule. Scout yule hawezi kuja taifa tu pale kwa Mkapa amekaa anaangalia mechi za ligi kuu zinazochezwa pale. Tu lazima atasafiri mikoani na nje ya Tanzania. Je, tumemtengenezea hiyo bajeti? Anaweza akakwambia bwana, nataka nikaweke kambi Egypt, kwenye ligi ya Egypt. Sawa, nikakae pale labda. Scouting hawezi kuja siku moja. Lazima atahitaji wiki moja, wiki mbili, sometime hadi mwezi. Tulikuwa tunaona Kapombe alikuwa anafuatiliwa hapa, anafanyiwa scouting hapa. Wale jamaa walikuja hapa walikaa almost wiki mbili wanamfuatilia Kapombe, na mechi ya mwisho nafikiri Kapombe si mechi ambayo ndo alikuwa anamwangalia ya mwisho, Kapombe alipata majeraha hapa, aliumia hapa Taifa. Unaona? Kwa hiyo scouting ni watu ambao wanakuja wanaweza kuweka kambi hapa kwa muda mrefu. Unaona eh? Akaenda Egypt akaweka kambi. Unaelewa? Kwa hiyo ni budget, umtengenezee budget ya hoteli, kula, nini, usafiri wa ndani ya nchi husika anavyoenda kutembea huko kutafuta hivyo vitu. Unaelewa? Sasa ndio maana anasema sasa hii ina faida, faida inakuwaga wapi? Huyu anapoenda nchi kama Egypt anaenda kufuatilia vipaji. Kule anaweza kwenda kufuatilia vipaji kwa ajili kasikia au kaona kuna mchezaji yuko kwenye ligi ya Egypt anacheza labda timu fulani, sawa. Huyu mchezaji tumeambiwa kwamba anaweza akacheza kwenye position ya winga namba 2, yuko vizuri. Kwa hiyo kama yeye jukumu lake ni kwenda kumscout yule mchezaji, kwenda kumwangalia, je, sasa tumeshaambiwa huyu mchezaji mzuri, unaelewa, anafaa kuchezea Simba, je, vile vitabia vya Simba, kwa sababu kitu kingine ambacho watu waelewe, scout lazima awe na vinasaba. Yaani vinasaba nikizungumza, lazima awe jirani sana na timu. Unaelewa? Awe anajua mifumo ya timu, awe anajua tabia za timu. Kwa hiyo hata anavyoenda kumscout mchezaji, anajua kabisa moja kwa moja huyu mchezaji anaenda kuingia kwenye kikosi cha Simba cha senior team kwenda kucheza. Anajua tabia za Simba, mpira wa Simba anaujua vizuri, utaratibu wa Simba anaujua vizuri. Yani hawezi kujua, lakini vile vitabia, yani kuna mfumo wa timu. Sijui unanielewa hapo, kuna mfumo wa timu. Simba wana mpira wao, mpira chini. Mpira unaanzia nyuma, wanaenda kufunga, wanapeleka mashambulizi. Wengine wana utaratibu wao, mpira unapigwa mbele, twende tukagombania tukafunge. Kwa kila mchezaji lazima umtune, umwangalie, je, kwenye falsafa ya Simba ataingia? Wachezaji wengi, tuchukulie mfano, wachezaji wengi wanakuja Tanzania, wanakotoka ni wazuri, lakini wakifika kwenye hizi timu zetu ukiangalia tunaambiwa huyu jamaa Aziz Ki alikuwa anacheza nani, alikuwa yuko vizuri sana. Memosa alikuwa yuko vizuri sana. Memosa alikuwa anacheza formula ipi? Utaratibu wanachezaje? Na amekuja Yanga anachezaje? Chama amekuja amestruggle.
Unaelewa? Chama huyu leo anayemuona watu wanacheza vizuri, kaja ka struggle. Unaelewa? Kaja hapa ka struggle kupata information ya Simba mpaka kukaa kwenye mfumo. Ka struggle na leo kaingia kwenye mfumo yule pale. Unaelewa? Kwa kila mtu ana struggle. Kwa hiyo mimi niseme kwamba scout lazima ajue mifumo ya timu. Kwa anavyoenda kumscout mchezaji 100% anajua kabisa huyu mchezaji namuoa hapa, nampeleka Simba, anaenda kuingia kwenye timu kubwa na anaenda kucheza, kwa sababu mfumo wa Simba anaocheza yeye anaendana nao. Kocha ataongeza vitu vichache sana kwake. Unaelewa, kumwambia bwana, position yako unayocheza ubadilike, ucheze hivi au ufanye hivi au ufanye hivi. Au kocha anaweza akambadilisha mchezaji kutokana na jinsi anavyomuona, akaambia wewe ni beki, mimi nakutaka wewe ucheze namba 6 hapa kati. Unaelewa? Au wewe ni winga, nataka urudi namba 6. Au wewe ni namba 6, nataka ucheze winga. Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kocha mwenyewe anabadilika navyo kutokana na mchezaji jinsi anavyomuona, ile energy yake uwanjani, matokeo anayompa ndani ya mazoezi, kwa anaweza akambadilisha taratibu kwa hivyo. Lakini asilimia nyingi scout anamleta mchezaji kutokana anaendana kwanza na mfumo wa timu husika. Pili, scout awe mtu wa jirani. Yaani wenzetu walioendelea, mascout mara nyingi wanakuwa wanatoka kwenye mfumo wa timu. Unaelewa? Yaani mfano kama Simba wanakuwa wana vijana wao ambao wapo wameenda kuwafundisha hiyo teknolojia ya scouting, wanarudi hapa nyumbani wanakuwa mascout wa Simba na wanaenea kote Tanzania na duniani kwenda kuscout wachezaji wa kuja kuchezea Simba, kwa sababu scout sio mtu wa kumleta mchezaji ambaye mwenye miaka 40 au miaka 38. Scouting anamleta mchezaji kwenye age yetu kuanzia miaka 20, kuanzia 19, 20, 21, 22, 25 mpaka 28 hapo top. Unaelewa? Kwa sababu ni mchezaji ambaye anabidi alete mwenye faida, ambao hata akishindwa kucheza tunaweza kumuuza. Si unanielewa? Yaani mchezaji yule atakayeletwa na scout, kwa sababu scout anatumia hela kwenye process zote. Anatumia hela, anatumia nini, anatumia. Kwa hiyo mchezaji atakayemleta akishindwa kufanya kazi ndani ya Simba, basi tu tuna uhakika tunaweza tukamuuza kutokana na age yake ilivyokuwa ndogo. Lakini sio scout anaenda na kuchukulia mchezaji mtu mzima, anakuja kwako, anacheza, kiwango chake kiko chini, afu unafikiria unamtoa kwa mkopo, kwa sababu kumtoa kwa mkopo pia ni gharama. Unamtoa kwa mkopo, unamlipa tena mshahara na timu husika unamlipa, bora kumuuza. Unaona? Kwa hiyo unaona scout inatakiwa ni mtu ambaye ana vinasaba na timu, ni mtu ambaye anaijua timu, anaifanyia scouting in out. Unaelewa? Ni mtu ambaye anajua malezi ya timu, anajua kila kitu. Kwa hiyo hata anapomscout mchezaji anajua kabisa 100% anaenda kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo scouting ni mtu wa design hiyo. Scouting sio kama watu wanaposikia tu kwamba oh, scouting sio ni scout, ni mtu ambaye anaijua timu vizuri zaidi.